Power.
Na juzi juzi walifanya makosa, wakaanza kusema ya kwamba eti Rigathi Gachagua akitoka Amerika akifika International Airport huko Kenyatta afanye nini? Akamatwe. Ndugu yangu, punga power.
Power.
Kuna kitu hamjaelewa. Kuna ile favor tulikuwa tumepea Raila nchi ya Kenya. Punga power, punga power.
Power. Power.
Ile favor wakati Raila alifanya handshake na Ruto ilitoka. Hiyo nyota ilifanya nini?
Ilihama.
Nyota ilienda wapi?
Ilihama.
Ilienda wapi?
Ilihama.
Punga power.
Power.
Ile nyota saa hii iko ndani ya Rigathi Gachagua wa Munyoro. Punga power.
Power.
Saa hii Wakenya wote, yaani Wakenya wote, macho yetu, roho zetu, akili zetu ziko nyuma ya Matiang'i na Rigathi Gachagua. Punga power, punga power.
Power. Power.
Ndugu yangu, saa hii hakuna mwenye anaweza kupoint hata kidole, hata kumkamata hata kidole upoint, yani hata punga power, punga power, yani ujaribu kupoint kidole kwa Rigathi Gachagua, punga power.
Power. Power. Power.
Kenya mzima utasikia sasa mahali imeelekea sasa, itakuwa kama nyuki ambao wamechokozwa. Punga power, punga power.
Power. Power.
Tunangojea Rigathi Gachagua, baadaye tutaenda Nairobi. Tukitoka hapa sasa hivi tumeanza kufunga safari kwa Nairobi kwenda kulaki Rigathi Gachagua kwa uwanja wa wapi? Wa ndege. Punga power, punga power.
Power. Power.
Matiang'i sasa, angalia miti imeweza kuteleza saa hii. Punga power.
Power.
Wale watu wetu timu pinzani akina Kalonzo Musyoka, akina Rigathi Gachagua, akina Natembeya, Martha Karua, nani sijasema mwingine,
Wamalwa.
kijana Wamalwa among others. Sasa Kalonzo, nilikuwa nimesema Kalonzo.
Kalonzo bado.
Kalonzo kaa pamoja, miti imeanza kuteleza pande kwingine, tuunde serikali 2027. Punga power, punga power.
Power. Power.
Msijaribu kuwachana sasa, safari imefanya nini? Kama sio sasa ni sasa. Thank you very much.
Punga power.
Power, power.
Punga power. Punga power.
Power.
Leo hii tumekuja kwa bunge letu la Capital Roundabout. Nataka kuzungumzia maneno kama matatu, ikizidi iende matano. Mimi ninaposimama eneo letu la Capital Roundabout, maneno ikumechacha,
Kumechemuka.
nchi kumechemuka, nchi inaelekea mahali ambapo hatuelewi, lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupea uhai na uzima wa bure pasipokuwa na malipo. Leo hii Rais wa Jamhuri wa Kenya alizungumza vizuri sana, wabunge ni waisi, na ukweli ni sisi kama Wakenya tumegundua ya kwamba wabunge ni waisi.
Wote.
Sasa nyinyi wabunge mujue ya kwamba wananchi wale ambao hamjui, tumejua na tumegundua nyinyi ni waisi.
Simbiri.
Sasa nyinyi tunawaita leo hii ni simbiri, na simbiri mnaelewa katika lugha yake Gusii ni mwizi hodari kabisa. Ukiangalia tukiendea katika maneno ya basari, sasa tumegundua kumbe zile magari makubwa makubwa ni basari ya watoto maskini. Mnafanya nini? Mnatembelea, kwa sababu rais ndiye alisema nyinyi ni waizi, na lazima na sisi tuwaambie ukweli, muache uwizi, tujenge taifa la Kenya, muache kuibia wananchi. So tukiangalia wananchi wameteseka, wananchi wanalia, hakuna school fees, hakuna basari, na hata ukiangalia mwenye anapewa basari katika shule ni mtoto wa tajiri, si mtoto wa maskini.
Yes. Yes.
So tukiomba nyinyi wabunge, wacha kuleta Kenya down. Sisi tunajua Kenya ni nchi ya masomo. Kenya ni nchi ambao watoto wamesoma, wako na educated ya kuenda mbele, si Kenya ya kurudishwa nyuma. Kwa hivyo tunaomba kila mwananchi wa Kenya, so kwa sababu tumejua nyinyi ni simbiri, tunaomba basari, munyang'anywe basari, sirudi kwa serikali ama kwa governor. So governor wapate basari, hata ma MCA Wanajaribingi hapa katika hapa villages, kwa sababu hatujajua kama hao ni simbili, lakini tuanza kujua pia maneno yao. Tuko katika uchunguzi. Kwa hivyo tunaomba Kenya iwe nchi ya kujengwa, sio nchi ya kuibiwa. Mmetunyanyasa nyinyi wabunge wote, na nyinyi tumeelewa nyinyi ni one term, one term. So hakuna njia nyingine. Wacha pia nyinyi tujue hata nyinyi wote ni one time. So na sisi tukijua, tunamwomba Daktari Fred Okengo Matiang'i, toka nje, tembea Kenya mbivu na mbichi, uende Tanzania, uende Kenya yote mzima, hata pia gonga hata Tanzania kidogo, uende huko uambie Kenya kumechacha. Jina linajaja ni Daktari Fred Okengo Matiang'i. So tunashukuru sana, sisi hatuko kwa matusi.
Hapana. Ongea juu ya kukamatwa kwa nani Gachagua.
So najua Gachagua atarejea Kenya kuanzia siku ya kesho, Gachagua atakuwa Kenya. So tunaomba hivi, Gachagua atakapoingia Kenya, sisi kama Wakenya tutakuwa nyuma yake na tutakuwa kule airport, tutakuwa huko kwa mpigo zaidi, tukimlaki anapowadia kuanguka Kenya, tutakuwa nyuma yake. So tunaomba Kenya wacha iwe nchi ya amani na nchi ya upendo, sio vita ya president, sio vita ya wananchi. Tunaomba sisi wote tushirikiane kama Wakenya, tujenge taifa letu la Kenya. Asanteni sana.
Bunge power, bunge power.
Sawa.
Leo tuko hapa katika mji wa Kisii, tunasema ya kwamba mambo Kenya haiko sawa. Mambo iko sawa kweli?
Hakuna.
Tunaomba Rais Moi, Rais Ruto, wewe peke yako ndio umesema ufisadi ifanye nini? Imalizwe Kenya. Tumesikia wabunge wamepatikana na ufisadi. Tumesikia kwa magazeti, tumesikia kila kitu inafanyika. Kwa hivyo sisi tunaomba security ya polisi, hao wabunge wote wameiba pesa ya serikali, tunataka kusikia wamekuwa wapi? Wamekuwa arrested, wamekuwa ndani.
Ndani.
Ikiwa mtu yeyote mwenye anahusika akwe ndani, tunataka tusikie hiyo maneno. Tena tunataka kusema hivi jameni, tulikuambia huko mbeleni, tukakuambia hadi wako wabunge wamekula chakula ya watoto wamemaliza, school fees wamemaliza, watoto ndio wao tena wakitoka barabarani tena wamemalizwa tena maneno mengine hata wamama wote wanapigwa. Kwa hivyo tunasema yule anahusikana na ufisadi achukue msalaba wake yeye peke yake. Mimi nataka ni advice katika serikali hii ya Rais Mheshimiwa Ruto. Ninakuambia la kwamba mtu yeyote mwenye anakuambia tukamate Gachagua, jameni, huyu si mtu mwema, si mtu mzuri katika nchi yetu ya Kenya. Tunaomba hivi mheshimiwa wetu, endelee kupigana na ufisadi, saidia watu, endelea njia. Tulisikia watoto wetu wa mpira ulifanya vizuri, hiyo tunakusupport. Tunasikia mambo yote unaendelea, hiyo ni mazuri, lakini kitu moja ninasema, wale wote ufisadi wawekwe ndani, wale wote ambaye wanaiba mali ya wananchi, wale wote ministers wote ambaye wao unakula pesa ya wote, mtu anaenda retire tena unampatia kazi na yeye anaiba kitu kikubwa. Rais wetu tusikie jameni, watoto wetu wa Gen Z wamelia hii maneno, wanasema watu wakamatwe wale ufisadi, wale watu wote wanaiba mali ya serikali wakamatwe. Tunaomba rais wetu, tunasema katika njia ya mabarabara inalimwa katika Kenya hakuna haki inafanywa. Kama hapa mji wetu wa Kisii hakuna barabara yoyote inalimwa katika njia ya serikali. Kwa hivyo tunaomba kazi ifanywe kwa watu wote, tunaomba watu wote kazi iweze kufanyikana. Wewe tulikuchagua utufanyie kazi, si maneno ya kukamata watu, si maneno ya kukamata ati mwaziri fulani umkamate. Uache kama mtu ni wa ufisadi akamatwe. Gachagua amefanya nini? Anaenda kukamata, wanakuambia ati Gachagua akamatwe. Kwa nini? Gachagua yeye ni mwenye siasa. Kwa hivyo sisi tunaomba ya kwamba rais wetu tuweze kutufanyia kazi, uweze kutusaidia wale wanaiba pesa ya watoto wa shule, wale wanaiba pesa maendeleo yoyote ya barabara waweze kukamatwa. Kwa hivyo.